Umejipanga. Saa hii wamama wengi wataenda kujipanga, wanaume panga. Sometimes we don't get ourselves ready until something happens. Then tunaanza, "Oh my gosh, oh my gosh." So this is a learning moment. We're not talking negative about this family. We're being sensitive. We know the kids are young, but tunajaribu kufunzana. Like here we come, we learn, we entertain, we grow. So hata mimi, I'm listening, I'm learning. Until kitu kama hii kufanyikie, you never know what to do. But now that it's happened to someone else, we're being sensitive, but we're using their situation to learn. So we can learn respectfully. So we kama unafikiria, we're talking and you don't like it, you don't need to be here, but that's fine. We are all learning. Ni kujifunza.
I second that. Obidan.
Yeah.
Tuko hapa tukianza hii discussion, gentlemen.
Yeah.
It was all about ni kitu gani tumelearn, just the same way Nas amesema. Mimi nita advise wanawake yule, if you are here, you are a woman. You are a single mother. Ushaikuwa kwa ndoa ukashindwa, maybe you walked away with your kids. Kindly, before hata ukufe saizi, this is hii story ya nani ya dada yetu, our beloved sister, imetufunza mambo mengi sana. Okay? Kindly sort yourself before you are gone. Ikiwa umeolewa, and we have custom, each and every tribe in Kenya has their own customs. Kindly follow zile customs. If you're getting married to another man officially, probably you were married before. Make sure dowry ikilipwa, do the necessary, follow kila kitu. Let the other parent be involved so that watoto wako wakichukuliwa, wanachukuliwa kihalali yenye huyu mwanaume ameaccept. And you guys that are here and maybe you are eyeing someone who has a child, kindly usiwahi kuwa chiwawa, like usiwahi kuwa tu hapo because you are married to this woman. Take responsibility as a father, okay? Somesha watoto. Kama ni kuchukua watoto, chukua watoto na mama yao. Usikuwe umechukua mama na bado mtoto anasaidiwa na yule baba mwenye waliachana na watoto wa bibi yako. Okay? Take full responsibility. Wewe uko unalipa school fees, uko unafanya kila kitu. Ndio when that time comes, maybe one of you is gone, it's gonna be easy for you to handle this situation. But ukiwa umekuja we kazi yako tu ni kunini kufurahisha mama na ule mwanaume mwingine anashughulikia watoto, ndio ita end up being nini being this way. What is happening? These people ignored not knowing like kuna time mtu mmoja kati yao anaweza enda. So women, apply your brain. Ukiamua kuolewa, at least do what is right for your kids. Even you men, when you marry a woman with a child, do the necessary. Take full responsibility of the kids. Saweni. Lakini mkifika mahali ati oh, wewe ni kulalisha mama, kufurahisha mama na baba watoto, itafika kama hapa. At the end of the day, when the court itakuwa involved, the biological dad will take a nini, will take the day. We utabaki hapo una regret, una miss hao watoto, unasumbuliwa. Si ni sawa? Mimi nimewachanua tu, nawaambia tu how things are. Yeah? Mtu, si emotion, mimi situmii emotions.
Okay, thank you, Marvelous. Obidan,
Yes, yes.
Hey, Obidan.
mimi ningependa kuwaambia kwanza poleni kwa hiyo msiba, maanake hata kama hapa kuongelewa nini, kama nyinyi hamjali kuhusu huyo marehemu, msingekuwa hapa pia mkimdiscuss. Mtu huwezi discuss mtu ambaye humjali. Ungeshika shughuli zako, kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini maadamu nyote mko hapa, ni kuwa munampenda, munawapenda wote, huyo Tash, huyo Kanyari, Betty Bayo, wote munawapenda. Kwa hivyo mimi nawaambia poleni na sympathize na nyinyi, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta njia ya suluhu ambayo itakuwa nzuri, isiumize watoto wala isiumize hawa baba wawili na wala isimuumize yule marehemu kule akhera aliko, maanake yeye amefariki, lakini yuwaona kila kitu. Mwenyezi Mungu ampe furaha kule aliko, na hawa wafanye vitu ambavyo vitakuwa ni amicable solution ambayo haitaumiza watoto wala hawa mababa wawili. Na host, umefanya jambo zuri, tumelearn through this. I've learned alone myself, I mean a lot.
Na nimeona na pia mimi nitakwenda nijiteki mkutano, nijue nitapanga vitu vyangu kuhusu watoto wangu pia mapema, kwa sababu pia mimi nilizaa na ninaachana na mabwana ambao nimezaa nao, niko na watoto na huwezi jua baadaye hao watoto watapata shida gani. Kwa hivyo pia mimi nitajipanga na nimesoma kutokana na hili jambo. Mi nawaaga kwa irini, nimefurahi sana kuwa na nyinyi na muendelee vizuri, msitishike na haya maneno hapa. Hizi nkelele za chura hazimtishi ng'ombe kunywa maji kwenye mto. Endeleeni, mko na maneno mazuri, mko na maoni mazuri, nimewapenda sana, asanteni. Mi nakaa Mombasa, mkija Mombasa munitafute.
Sawa Queen, thank you so much.
Kwaherini, asante sana host, asante sana.
Love Radio.
Okay.
Yeah.
Okay, Obidan Dela, thanks so much for bringing me up. And the rest of the panel, I hope you guys mko sawa. So two things, Obidan Dela, very quickly. First of all, kudiscuss issue ambayo iko in the public domain vile that guy vile amesema hapo is very okay. Hii story, hawa watu they are celebrities and being celebrities they impact the public in so many ways. Wewe mwenyewe ulichukua fursa na ukatumia resources zako ukaenda kwa mazishi, you covered the whole thing. Kuanzia tu pale Betty aliaga, ulicover the whole thing, na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa anaongea. The whole media in Kenya inaongelelea hii mambo, whether it's the mainstream ama the social media, everyone is talking about this thing. So this is a public issue na is a sensational issue ina arouse public interest. Now kila mtu ako na right ya kuongelea an issue that is in the public interest, okay, because everyone has the right to their opinion and of course they can express themselves. Ile kitu inaweza leta shida ni moja: when people want to bash other people, they speak in unkindly, they want to inaitangwaje, ile kueneza uvumi ama rumors that cannot be substantiated, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekuwa wakisema vitu mingi sana and they've spoken about Kanyari, Tash, watoto, nini. Hawa watu ambao wanaeneza uvumi, things that cannot be fact checked, hao ndio wanafaa kusimamishwa, and anyone that is speaking unkindly. Hebu unaweza mute Honorable Joshua kidogo ndio nimalizie.
Okay, Joshua.
So ile kitu mbaya, Obidan, ile kitu mbaya kuongelelea watu ni people that are bashing and speaking unkindly or insulting the family ama the children and all these people.
Yeah, true, true.
But kuongelelea issue ambayo iko in the public domain in a kind way na sisi wote tuna learn, there's no problem about that. Okay? So wewe uko sawa and you did well by covering the whole event. Ulitu educate. Mimi mwenyewe acha nikwambie, I was watching you like the whole time na nilikuwa na get education. I was seeing how the progress was going, na hata kama hatukufika pale tulilearn kupitia wewe, and so you cannot be stopped from holding a topic that is already out there and everyone is talking about it, ati wewe ikuwe sasa wewe ndio unafanya makosa. No.
Hawa ndo watu wawivu tu.
If
Unajua hawa ndo watu wenye wanaongea nini? Unajua hawa watu wa jamii, I don't give guax nini platform. Mimi sipendi watu guax. Najua. Kuna wale watu tu mtu amekaa anataka kuja tu hapo wachokoza alafu mkee mumsikie. Mimi I don't entertain. Mimi live ni yangu, simu ni yangu. I just do me, but I don't like those when you are, there's time for everything. Kuna time ya jokes.
Exactly.
Najua watu wanapenda kuja ku divert attention for nothing yenye hakuna. Najua.
Na of all the people wenye wamekuwa scandalous hata hapa kwa TikTok, Obidan Dela, you've never been involved in one single scandal. Tumekuwa tukiona watu wanasimama hivi wanafungua live kutusiana, wewe hujawahi tusi mtu. Kwa hivyo kuhold topic na wewe haujatusi mtu, haujakubali mtu atusiane kwa platform yako, you're very much okay, na watu wako na right ya kuexpress opinion zao, bora they keep it kind and they keep it sensitive, kwa sababu kuna watoto na kuna interest mingi kwa hii issue. Now, coming to the second part, Kanyari, na mimi nitaongelea tu from the part that I know because as well I'm still learning about this issue. I'm still listening to people that are, I mean, that know better, kwa sababu kuna watu ambao wanajua Kanyari zaidi, kuna watu wanajua Tash zaidi, kuna watu wanajua Betty zaidi, and even the other parties that are involved, including Mama Betty and the other side of the story, which is the US story. Kuna watu wanajua hiyo mambo na sisi wote tuna learn. So first of all, Kanyari, from my angle, being the biological father of the kids, ako na right ya kuendelea kuona watoto na kuwasaidia, na hata kama nasikia kuna stories zinasema kwamba ni kama alirudishanga mahari, like he gave back the dowry.
Kuna sheria ambayo ina provide for that kind of scenario. When that happens, what should happen? So sisi hata tukiongea, tunaongea tukijua kwamba kuna sheria na in the end sheria itafuatwa, lakini watu kutoa maoni yao na kujaribu kulearn about an issue haiwezi kuwa shida. So Kanyari being the biological father, na mambo ikiwa imeshafanyika vile imeshafanyika, Tash is very much in the picture. He was a, I mean, he's still a very loving father kwa hawa watoto, even though we are just thinking that maybe amesha adopt ama maybe ata adopt, but whatever the case is, he's still a loving father and he's still a member of that family by extension, kwa sababu yeye alishaingia kwa maisha ya Betty, he cannot be taken away. Betty alimwacha na watoto wake and he cannot be kicked out of that family. So kama familia yote itakaa na watakubaliana, whatever the outcome will be, hiyo ndio tutasikiza na hiyo ndio tutarespect na sheria bado iko, koti iko, people can say all things that they want to say, but at the end of the day kuna sheria na lazima sheria ifuatwe. For us ambao tunaongea hii mambo, we just wish the family well, and of course we are just watching to learn, kwa sababu hata wengine wetu tunaweza jipata kwa such situations. Even right now kuna wengine wako kwa situation kama hizo, they are learning and they are watching. So mtu kujiexpress haiwezi kuwa shida kwa vyovyote vile. Ile kitu ambayo usikubalisha Obinna Dela ni mtu ambaye anaongea vibaya ama anatusi watu ama they bring the propaganda that is accompanying this story. But there's a lot of propaganda, there's a lot of rumors, there's a lot of outright lies. Wewe usikubali hiyo, lakini watu ambao wanajiexpress vizuri, let them speak, let them express themselves. Mimi nakushukuru kwa kuhold hii platform, na mimi before I got this platform that I have right now, nilikuwa na platform ingine, nilikuwa na hold topics ambazo zinakuanga very sensitive political topics, na hizi mambo zinatokeanga, unasikia tu watu wakisema hii issue haifai kudiscussiwa, hii issue ifanye, hii issue itakosaje kudiscussiwa na ni issue public? These are public figures, they influence the public and everyone has a right to speak about them, provided they speak kindly and they don't aggravate the issue. Otherwise, mimi nakushukuru sana Obinna Dela and your great platform and your great panel. Muendelee tu hivyo hivyo, otherwise mimi nitaendelea tu kusikiza, I'm still learning, but vile tu koti itaamua na vile familia itaamua, we shall all respect that. Otherwise we're just watching. Thank you.
Okay, thank you so much. Thank you guys. Follow back, follow back, follow the guests and follow my gifters. Wale ambao mna gift, thank you so much. Na kwa wale ambao maybe mko positive and you are having don't fear to express how you feel about the situation. So karibuni sana. On the panel we also have Honorable Joshua. Na wale mnatuma gift, thanks so much for the gifts. I appreciate. Joshua.
Yeah, thank you so much, Obinna. Obinna. Now, this issue is actually in the public domain, and we can't shy off from it. Personally, I think Kanyari is the biological father wa hawa watoto, and he has every right to assess his children no matter what happened, because these issues happen. As much as maybe the court can rule iseme maybe huyo adopt akae na wao, my opinion and my thinking is out of life experience and what I know, because I am a product of such a relationship. Kuna kitu tunaita identity crisis in life.
What happened to you? What's your story?
Hao watoto
Hebu your story ni gani?
No, I come from like a broken family. My mom divorced with my dad when I was about 6 months old. My mother goes into another relationship. Years later, I come to find that I don't belong to this family. But now this is a different scenario though, because our watoto mama yao ameenda nao kwa the other father, wanajua is a shadow father, is not the biological father. But let's be honest and truthful. Hii kitu itauma at the end of the day, identity crisis, belonging crisis, hiyo itakuja kuemanate later. As much as huyu mzee atakuwa mzuri, mwerevu, mpole kwa hao watoto, atreat vizuri hao watoto, hiyo issue itakuwa ina rise each and every time. Okay. I hear people talk of like eti Kanyari hawezi kaa na hao watoto, character yake ni mbaya. We have people who are more dirty, who are more crazy, who are more funny in character. Na wako na mabibi, wako na watoto. Kwani hao watoto walitoka ama wakahama? So I don't believe in this hallucination like eti Kanyari can't be a father, because from my observation I'm seeing this is a man who has been there for the children regardless of what. Wamekuwa wakico-parent na Betty.
The lovely wife, former lovely wife, and there is no issue. So as much as kutaenda vile kutaenda, huyu mzee ana deserve space yake, watoto ni wake, hawezi denyiwa the opportunity hata kama walikosana na mama yake and so forth. Like for example me, after like I finished high school back in 1993, I had to trace my roots and I went back to my biological fathers. I had to get back. So hiyo issue, as much as tutasema ya kwamba iende vile inaenda, huyo mzee watoto atapewa access. Actually I congratulate him because he's not a deadbeat dad. Ni mzee amekuwa pale. Watoto hata niliona huyo Tash wakikutana na Kanyari, the lady msichana alikuwa hapo, she thought like, hey, nilikuwa nafikiri mtapigana mtafanya nini, but they met so nice, they had a very good connection and relationship, and I believe that let come what may, huyu mzee ana deserve right ya kuona watoto wake, kusimama nao, wacha wasomeshe, wacha wape everything and all will be good. That's my opinion. That's my opinion.
Guys, follow back, follow back, follow our guest pia, follow the main account. And thanks so guys for your opinion and we love it. Nimesikia Joshua, wale ambao mnatuma gift, thanks so much for the gift guys, I really appreciate. Joshua, ulikam ulitafuta babako after how long? Your real dad?
This was after high school.
So almost more than 20 years.
Yes.
Ana nini ilituma utafute babako ambaye alikuzaa na not ule ambaye alikulea?
No, I was insulted by one of the cousins in that home. Aliniambia "Hata wewe hukuzaliwa hapa." But then I was observing some mistreatments from my shadow father. Ilikuwa inanikula kula inanikula kula. So when this cousin spoke it out, ay maze, nikasema hapana, sasa lazima nitafute where I belong. That's how it came about.
Wow, pole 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 sana. It's very painful, huh?
No, I'm good. I'm good. I overcame. I'm 59, 49 years now. Mi ni kukaa.
But how do you feel like ukiambiwa like oh, baba si babako, like ume grow up na somebody who is not your dad and then ukuje upate una mistreatiwa? How do you feel?
Let me tell you, Obinna, let me tell you, my brother. Hata tuseme nini, eh? Hao watoto wanajua baba yao ni nani. There is not a beat by the bush. As much as huyu mama alikuwa anataka raha zake to get out of hiyo domain ya Victor, because hata nimeona Victor is very open, straightforward. I like him for that. Alisema alicause huyo mama emotional damage whatever through scandal zake na nini na nini na nini. He accepts and he owns up his mistake. So the bottom line is, hao watoto hata tufanye nini, left, center, right, familia itasema nini, serikali itasema nini. The bottom line is watoto wanajua baba yao ni nani. That's the truth. That's the truth.
Wow, pole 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 sana Joshua. Anashughulikia watoto.
Dan, Obinna, I Want to add on that what Honorable Joshua has just said. I had my uncle, the brother to my mom. You know, I've grown up not knowing like he was not my biological uncle. Like my grandma, my step grandma had him before she got married. And now, you know, these things, it happens. It happens. These things are things that happens. I saw it happening. Me myself, I saw it happening because when my uncle was almost 50 years, that is when the brothers started ganging against him and telling him, no, you need to go back to where you came from. You are not our real brother. You are sijui what, our step brother. You know, this is a man who had grown up knowing this is our home. And now the mom had to take him where amemzaa for him to go and build a home, a house there. You know, these are things that happens. And we're trying to We're trying to ignore all these in the name of, oh, the dowry thing, oh, I don't know what, what, what. No, it can never happen. You know, this is a young man who can remarry anytime. You can't tell me that this guy is going to live all his life without getting married or without marrying. He has to get married. He has to marry. He has to have another family. And he might be accommodative to these kids. He might be genuinely, he loves these kids genuinely. But what about the wife that he's gonna marry in the future? Maybe he might be good, and then the wife might end up mistreating these kids, blah, blah. And these kids are going to suffer. So when I let us support this man, this Kanyari. I just need Kanyari now to associate himself with good advisors, good people who means well for him, to advise him concerning the future of these kids. I think that is the most important thing. Kanyari, if you are listening to us, just surround yourself with good people who can advise you well. Leave alone these parasites and these mannerless young girls and boys, and focus on your kids. Raise your kids in good environment. Wachukue watoto wako first priority so that you can raise them well.
Yes.
Okay? But ikifika mambo ya wazazi whereby these things zina happen, watu wanakuwa disowned in their old ages.
Very true.
Unasikia mtoto ametukanwa, mtoto amefanyiwa nini, mwingine hata wamejiua because they were sidelined in their adulthood. Unaona, adulthood. And I've had some, I was reading messages here, comments here, and I saw some people saying if the guy paid the nini, took the dowry back, he can still take the dowry to take his kids. So, Kanyari, ng'ombe inakushinda. Take that mbuzi and ng'ombe if it is ng'ombe that you took back. Enda uchukue watoto wako and you take your kids to live with them. Rather than trusting a stranger to live with your kids. You are a capable man, you are still young.
Thanks, Betty. Thanks, Betty.
You can still take care of your kids. Yeah. Si
Okay, thanks.
Okay, what I can see,
ni sawa?
Yeah.
Immaculate.
Yeah.
Obida, mimi nashuka saizi ya ni saa 5:40 huko saizi.
Yeah. Okay. Yeah.
And I just want to say good conversation for those who are saying that we have been paid.
Okay.
We have not been paid anything, and we are just here to engage on our own perceptions to each and everyone objective. And we don't want also to make either mistakes or not mistakes, so that we can just come here together. And another thing, Obidan, next year ukipata time ya summer time, naweza kuinvite ukuje World Cup huko, ukuje uangalie maneno huko.
Ah, nitafutie nini ya DJ? Nataka nitafutie event ya ku DJ.
Kuna Vancouver.
Maybe them I'm a DJ. That's what I do. You know, that's my main hustle nikiwa na events.
Yeah, kuna World Cup hapa Vancouver. So nitakuinvite, nitakutumia invitation alafu kuje huko. So thank you very much for the opportunity.
Yeah, thanks my brother. My brother, hope utanipeleka Canada jameni. Eh, ndugu yangu jameni. Ai.
Ni summertime, ni inaanza June, so we usisikie vibaya, tuko na wewe na tutakusupport.
Inaanza June. Tutafute event. Upende mkiwa na event tunaweza panga tufanye show actually.
So we'll link up and connect to each other. So I'm here to support you, bro.
Thank you my brother. Thank you my brother. Nani mwenye anajongelesha hapa kwetu? Guys, follow back. You can follow our guests, and thanks so much guys for your input. Na wale ambao pia mna share your personal story. Najua si rahisi kuongea vitu kama hizi in public, but at least we are learning something, si ndio? Nani mwingine anajiongea hapa hivi? Betty, alafu you go to Yami.
Okay, yeah, mi nilikuwa nataka kusema kuna watu nimeona wakiongea stori za oh, sijui Tash anaweza adopt watoto huku US awalete sijui nini. In America it doesn't work like that. Kuadopt mtoto mwenye sio biological, not unless the other parent, hata kama bibi mwenye ulikuwa umeoa amefariki, the other parent sasa baba yao, na unaona watoto they carry Kanyari's last name, so there is no way in America anaweza waadopt not unless Kanyari ame give up rights za watoto wake, ame give up.
Very true.
Alafu ya ama ako na criminal offense yenye amewekewa restriction order, he cannot be in the life ya hawa watoto.
Very true. Yes. Yeah.
Very true.
So a lot of people wanna argue hii story, a lot of people wanna argue based on emotions and based on Kanyari's behavior on social media. When it comes to court, even if kuna maneno ya court, of which I don't think Tash is gonna go that far. I honestly don't feel like this man akona hiyo, he did not come in Betty's life to replace the father of these children. So I don't see him taking him to court, fighting over, because Tash has his own bio kids. So he's a parent. He knows what being a father is. So what I want to say, even in when it comes to the matter of children, hata hii maneno ya child support and everything, it's not about the feelings. It's not about how you feel. Oh, I see him acting like this. It's not about how we feel. It's about the fact. What is it that you cannot, these children cannot be placed kwa Kanyari? Is there something that kuna court case inaendelea that, I mean, like, is there a restriction order? Why amenyang'anywa kwa nini? So kwa hii story yote Kanyari tumekuwa tukimuona na watoto, so na amekuwa akiprovide na all that, so he's doing what as a father anafaa kufanya, so atapewa hiyo, hata koti inaweza mpatia nini, yeye ndiye ako ana take the whatever, hata ako na nguvu mingi kwa hii. So yeah, so in the end people need to stop arguing na emotions na feelings.
And that, And maybe vile maybe uko Betty uko USA, like how is it maybe to adopt ama getting somebody from Kenya ama like staying with kids, like how is the process ama is it easy like
You cannot adopt. First of all, Kenya hawezi adopt mtoto kutoka Kenya umlete. Unakumbuka ile time ya ile story ya Miracle Baby, how that pastor used, sijui anafanya nini, watoto wanaadoptiwa from nini. So the government of Kenya does not allow kuadopt mtoto kumleta. It's gonna yeah, you cannot adopt a minor. And alafu ukimuadopt, you have to stay with them, I think in Kenya physically for like 2 years. Kuna rules hapo tight sana.
It's a rigorous process.
Kenya ina protect. Yes.
Very rigorous.
Yeah, it's not like as easy as that. So watu kusema ati oh, huyu jamaa ati Kanyari achunge sana, Tasha atatumia US law. US law, it's even the when it comes to children, they don't play. Family law here, they don't even play. You cannot take people's hiyo ni kama alafu Tasha kakuja aleta watoto ati watembee akatalie.
Very true.
Hiyo ni kama kuwa
Trafficking.
like yeah, ni kama trafficking. You can't do that. So yeah.
So since vile umekaa US, maybe according to you, which is the best thing for the interest of the kids?
People need
Wewe kama ingekuwa ni wewe, maybe ungependa wakae na wazazi, shosho yao, dada yao.
Me, what I can say, mzazi, from the reason why, we have seen, there are so many single parents in Kenya, and we have seen so many parents that don't care for their kids. They don't even reach out. They don't even educate them. Wacha hivyo watu wanasema oh, ni right yake kueducate. Kuna watu wengi sana, they don't want nothing to do with the kid. But in this case, Kanyari evidently ameshow ako na interest na watoto wake tangu zamani na wamelewa wakimjua. So it's not fair our watoto wame lose one parent tena wa lose the other parent. We are not saying that Tash should be kicked out. No. Yes, Tash will be there, but kila kitu ikuwe ni Kanyari. Those kids will be safe in the hands of their bio father. Because at the end of the day, you guys are forgetting, na hii si ati tunaongea tu kuonea Tash, but he's gonna move on. Alafu sisi Wakikuyu na venye tunakuanga na vitu mingi, hao watoto watakuwa wanaonwa ni kama watoto ulikuja na wao, even his family, or we are not saying that's not gonna happen, but these kids will not be accepted kwao fully. Right now it's still fresh, so yes, but in the mwisho mwisho, kwanza aoe bibi, bibi azae, sijui bibi aanze kuleta story mingi, italeta shida.
Very true.
These kids watatreatiwa vibaya, so better wakae na Kanyari, au huyo ni baba yao, whether he's good or bad, as long as he's not a criminal, that's it. Baba yao takes it.
Obidan.
Yeah, very sober discussion. Guys, follow back, follow our guest up if you can follow.
Obidan, naweza ongea saseni?
Wale matuma gift, thank you so much. Oh, acha tusikize Fire Warrior. Mambo, long time have you been?
Niko poa, kung'ang'ana tu. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Unajua nasikia watu wakisema oh, Tasha ataleta watoto huku. Watu wanadhani Amerika ni Tanzania ama Uganda.
I know. It's funny.
Mimi wacha nikupatie experience yangu mimi mwenyewe sasa.
Hata mtoto wako.
Mimi nilipata mtoto, tukafile kila kitu, Sasa kitu mbaya nilisahau kuchukua ni consent ya baba, barua. Unajua nilifika embassy wakakataa.
You can.
Ah,
Ya, nilifika embassy wakaniambia huyu mtoto ni minor, lazima ukuje na barua ya consent ya babake.
Baba yake. Very true.
Nilienda nikanyenyekea, ndo mzee akatoa barua.
Kwanza ikuwe last name na ikuwe surname inacarry jina ya baba.
Ya surname wanataka ID, unaona, kwa sababu birth certificate kama iko na jina ya Kanyari, unless pengine Tash aende River Road atengeneze, lakini the moment Kanyari akijua kuwa pengine Tash ameenda ameunda, anaweza stop kwa embassy na watoto watatoka Kenya na consent ya Kanyari.
Ah, that's it.
Hiyo ni liwe liwalo. Na kuadopt mtu venye Betty amesema US, ati unaweza tu amka useme una adopt mtu ovyo ovyo, huku hakuna. Na kitu chengine tuulize, watu wanaongea hizi yote, Tash ni citizen? Hatujaanzia hapo. Kama Tash si citizen, kwa sababu mimi yani nikijaribu sitaki kuongea, acha tuongee tu, kwa sababu sinaongelewa mpaka kwa social media.
That's another. Ah, feel free kuongea maoni yako ya.
Huyu anasema ati nasema nini? Mimi nasema experience yangu mimi mwenyewe. Baby daddy nilienda nikaoleka na mtoto kwa ndoa nyingine, ikafika time ya kusafiri huku nikaenda interview, wakanikataza, wakaniambia huwezi safiri mpaka leta barua ya baba kuonyesha kuwa huyu mtoto amekubali asafiri. Na ndio hivyo mtoto wangu alitoka baada ya babake kukubali, kwa sababu mimi nilimwambia sasa inafaa uangalie, hii ni future. Ukikataa mtoto wako asafiri, hii ni future ninamtengenezea. But tulikuwa kwa tuko in bad terms, so alikubali kaenda.
Alafu
So hii watu wakisema sijui huyu Tasha atamka atoke na watoto wa Kanyari, ngumu sana, si US, pengine nchi nyingine.
Wa?
Na hii yote kwa sababu bila sikudanganya, hakuna siku mwanamme tu from nowhere hataamka apiganie watoto wa mtu bure.
Alafu kitu kingine ya court.
Hii ni pesa, kila mtu anaona pesa imetembea. Ukweli ni hiyo. Kungekuwa hakuna pesa hapa imetolewa milioni 10, jamaa si angemove na hakuna kitu mbali alikoko yuko na contact ilikoko ni yeye na Betty, kwa sababu kama Kanyari ndo amekuwa akisupport watoto all those time. Na kitu kimoja, hakuna watu selfish. Kama nitakuwa nimeongea vibaya mnisamee. Mwanamme anaweza kukuoa akijifanya kuwa amekupenda na watoto wako, but mkiingia kwa ndoa hivi ndo utajua. Na hii ina happen hapa Amerika sana.
Very true.
Yeah, mwanamme atakuoa na atajifanya kupenda watoto kuwin ile trust, lakini ukiingia kwa ndoa, mwanamme ambaye anakupenda akikuoa na watoto wako atakusupport fully. Venye watoto wanasoma, venye watoto wanakula, hata kama babake yuko, ndio babake ana right ya kusaidia, but kama atasaidia ama atasaidia, mwanamme pia anafaa achangie. Hiyo tutasema kweli huyu mwanamme alinipenda mimi na watu wangu, but wewe kama umenioa leo bidan umenioa, mimi naenda kuambia baby daddy mtoto anataka pesa ya breast, hiyo inaenda kweli?
Hakuna.
Hao wanasema nilikuwepo, chat zimetolewa,
Inafaa take full responsibility.
Exactly, Fire Warrior.
zimeexposiwa.
Kwanza hata penye tunaona akiomba viatu za 3500. What kind of a man huyo baby, huyo stepfather kwanza? Hizo ni aibu gani?
Ndiyo hatutasema Kanyari ni mzuri, Kanyari pia na mabaya huyu baba, unaona? Na hata siku yote ambayo ameweka sijui ati watoto, unaona kuna comment, kuna wakati alikuwa anatoa speech ati atawachia watoto decision. Unajua watoto wameishi sana na huyu mzee, wameishi sana na Tash, so obvious wana ile love, hata kama si baba yao kweli, kuna ile love, huyu baba ametulea tukiwa hivi na hivi, na wale ni watoto. Saa hizi unajua kuwakoroga akili ni rahisi, na mamake amekufa kama yuko na wale watoto. So watu wasiongee, waache tu watu waache tu Mungu hivyo. Lakini mimi yani Kanyari pia na mabaya yake na tabia zake pia zinaudhi, lakini kama ni haki, wacha mtoto babake akuwe na haki ya kusema, si ati anaanza kupimiwa hewa, sijui ati ukitaka watoto wako kuja. Hapana, iende hivyo.
But niko na swali. Unaona venye watu wana judge wakisema ati tabia za baba. Si mama alikuwa anajua baba all these years? Kwani kuna
Yes.
Yeah, na alikuwa anawapatia watoto waende, alikuwa anapatia baba watoto waende.
wakati mama yao
Si tumeona mapicha wakiwa Madina.
Yeah, she trusted the father with the children. Hakuwahi wa separate. Kwa hivyo watu wengine sisi hatu like hakuna mtu mwingine anaweza kuja kusema mama yao hakuwa na shida na huyu baba na tabia zake na skando zake na drama zake. When it comes to his children, love yao ndio iliisha. Mapenzi ikiisha, imeisha between you two, but it's not about the children. And that is why she did a good thing to let the stepfather know. By the way, na hivi ndio sisi single mothers tunafaa kufanya. Yes, you are marrying me, but these children wako na baba yao. The father is in the picture. But some people think ati just because I'm getting married kwa mtu mwingine sasa nafaa kublock huyu baba ya watoto. You cannot block access to a father that is a provider.
No, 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 no.
If the man that is marrying you ako na shida na hiyo, and this is what, before you marry a single mother, you need to jiuliza maswali.
Very true.
Unamuuliza, is the father in the picture? Baba yao watoto juu mimi na kuoa na wao ako kwa picture? Yes. Does he provide? Unamuuliza hizo mastori zote, si unaoa dem alafu una assume ule baba he's no, hata ekwa mahali. You need to have that discussion and then you respect that discussion.
Yeah, Betty, I accept with you. Kanyari was a bad husband, but he's a great dad. He's a good dad.
Yeah.
And that is why Betty trusted him with his kids. Alikuwa anampea, anaenda anaspend na watoto. In fact, they used to sleep. Si ati wanaenda at daytime wanarudi, no. He used to spend with the kids even for a week, for 2 days, for 3 days. So ni mapenzi ilisha between these two lovers, exes, but when it comes to kids, he's a perfect dad. And that is why haku cut off Kanyari. But if the father is an absent father, mimi ningesupport watoto wakae na Tash kama si mtu wako kwa maisha ya watoto. Ama
Yeah, alafu single moms tunafaa tujue hivi. Kama baba ya mtoto anataka ni nyinyi wawili mnafai, tuache kuwekanga feelings hapo. Kama baba anataka kuwa kwa life ya mtoto na anataka kuprovide, wacha a provide na wacha akuwe kwa life ya huyo mtoto na wacha akuwe na parenting time.
You know, me Obidan, mi kuna hii issue unajua, we may throw stones at Kanyari. Can I tell you one thing honestly from my heart?
Yeah.
Kanyari is more better than a million of us who call ourselves pastors out here. We pretend, we hypocrites, tunasema tuko sawa. How many of you see, tushaona zingine hata ziko kwa TV, sijui mwingine amekuwa wapi na kwa bar akazaa mpaka mtoto. That was never news. So mimi I don't think mtu anijudge na social character yangu eti nisikue kwa maisha ya watoto wangu. And then a really sober man, a really sober man, eh? A really sober man. Kama umechukua dada na watoto wake, these are things you must interrogate, umuulize vile our sisters wamesema. Na huyu sister kama amekuambia na okay, Betty Bayo was in the public domain. Anajulikana, alikuwa anajulikana, so hata hakuna kitu wangeelezana, anajua huyu walikuwa na huyu wakawachana. So my point is like let's be very honest. Mimi huyu mzee Kanyari na mcongratulate a million times. I don't subscribe to his ideologies, but he is a real true man. Hata niliona kwa church yake akasema wale madadi mko wazee mko hapa na mumezaa na hamtaki kuongea. Hata niliona akiuliza watu church yake, mumezaa huko na hamshughulikii watoto, enda shughulikia watoto wenu. You know that this is a wake up call. Is like a tumezaazaa mahali watu wamezaazaa huku, but they don't want to say. Wachungaji wamezaa huku lakini hawataki kuongea. So better him, yeye ako sawa, au watoto ni wake, apewe access yake. Na mimi nitamuadvise hivi, Kanyari, enda if somebody wants to threaten you eti watoto sijui aende na wao, enda chukua court order. Hakuna mahali watoto wanaenda. Hata naona hapo wanaadresiwa ni wako na majina sana ni ya Pastor Kanyari. So by all means, as much as we think of America, it is true huyo atachukua watoto. The American law, I've been to America several times. This American law, man, when it comes to women, when it comes to children. Now, did you know America namba kwanza mtu amepewa opportunity, amepewa like a priority. Kwanza tuseme ni mama, pili ni mtoto, tatu ni wanyama, wanaume tunakuja namba 4.
So you can't just carry mtoto hata hapa embassy. Nishaenda na watoto wangu kwa embassy hapa kutafuta visa. Mama alienda na watoto kwanza, eti aende, aliambiwa mzee akuje hapa. It's not a walk in the back. So tuseme ni vizuri since alikuwa na mama, watoto wameenjoy hiyo privilege ya kuwa as their father there. Mimi nilikuja kujua baba after 18 years na niliendanga kwa shadow father nikiwa 6 months. How did it happen? Sasa hao watu wazima wako na meno 32 ukuje kusema eti wataimpoziwa watakaa superimposition kwa Tash. No way. Watoto ni wa Kanyari, Kanyari apewe watoto wake, na Kanyari as he grows, si amefika miaka 40 plus. Life starts at 40. Naye kuna vitu in life hata mimi I can tell you, my brother, kuna vitu ungenipata 30 years ago ningekuwa na act stupidly, carelessly. At 49 now kuna vitu siwezi fanya. Kanyari naye ame grow up. He can own up, akae a good model kwa watoto wake, aishi na hao watoto wasinyimwe right ya baba yao. Let him be there, let him provide, let him take care. That will be the best way and the best option.
Thank you, Betty. Thank you, Betty, for the gifts. Thank you guys. Karibuni, karibuni sana. And everybody is welcome. Feel free to air your opinion. If you want to say something, please karibuni hapa hivi. And please follow my gifters, follow my gifters, follow the guest hapo hivyo. Make sure you follow the account. And thank you so much, guys, for the wonderful discussion. So at this moment, maybe nani mwingine hajaongea hapa? Silo, ni Silonyo, Untouchable. Whoever is ready to take the mic.
Hey, Obidan, as I go down, tafadhali.
Yeah.
So yeah, watu wengi wameongea and of course I thank the panel, wako very sober, very sound minded, and Betty amesema yenye nilikuwa nataka kusema kwa sababu there's a very important point that amemake na amesema hivi. First of all, kwanza turudi, why are we having this discussion? We are having this discussion kwa sababu sisi we are interested in this matter na sisi ni mashabiki wa hawa watu. As I said before, they are public figures, they did content, they impacted our lives and they still continue to impact our lives, and for that reason ndio maana tunawaongea. Na si kuongea kwa ubaya, but I mean giving our opinions, learning from their story, na hiyo yote inaeleweka. Okay? So at the core of this discussion ni hao watoto, na hao watoto vile tu Betty amesema, when the mother was alive alikubali wakae na baba yao, the biological father and the other father, na yeye hakuwa na shida na Kanyari kukuwa na watoto wake. At the end of the day, he's the biological father, kwa hivyo ako na right ya kuwaona na kuwashughulikia and taking responsibility as a man, na alifanya hivyo na anaendelea kufanya hivyo and we hope that ataendelea hivyo hivyo. So hivyo venye Betty alikuwa anataka, and anyone mwenye ana claim kwamba ako concerned na maisha ya watoto na alikuwa anapenda Betty, they should respect what Betty started. She brought in Tash and Tash found Kanyari and she continued having a good rapport with Kanyari and I mean the children. Tash akakuja, they had good rapport na wote wako na mahusiano mazuri na hao watoto. So kama mtu anata claim kwamba ati anapenda Betty ama alikuwa anampenda na anapenda watoto wake, anafaa respect vile Betty alifanya. Betty mwenyewe alikubali watoto waone Kanyari baba yao, wa spend time na yeye, na akakubali waone Tash na wa spend time na Tash. Now that she's gone, that order that she established inafaa kuendelea hivyo hivyo. And anyone that claims that ako interested ama ako concerned na watoto anafaa kurespect hiyo decision. Yeye mwenyewe ndiye alianzisha, inafaa iendelee hivyo. Hata kama kuna watu wataenda kwa koti, they should not try to violate or break what she started. Yeye mwenyewe kwa maono yake aliamua ikuwe hivyo na iko sawa hivyo. Okay? Now, mtu ambaye pia ana claim kwamba anapenda hao watoto hafai kuwatenganisha na baba yao ambao wao wenyewe wanampenda. Hafai kuwatenganisha na Tash ambao wao wenyewe wanampenda. Kwa hivyo if anyone is speaking in the interest of the children, vile watoto wanataka, vile tu walikuwa wanaishi na baba yao na bado sasa wako na mahusiano mazuri, kila mtu mwenye anasema kwamba anapenda watoto anafaa kurespect hivyo. Watoto waendelee kuona Kanyari baba yao, waendelee kusaidiwa na yeye na waendelee kukaa na Tash who is now, the father that was left by the mother and the children were left in his hands. So watoto waendelee kukaa nao watu wote vile mama yao waliacha, wacha ikue hivyo. The order that she established inafaa iendelee hivyo. So
Tash alikuwa anafanya kazi Kenya ama US?
Well, from what I know, kwa sababu mimi sijui hiyo story yote, but I know that Of course, yeye ni citizen wa US, but of course he had some investments in Kenya, na kuna watu wanasema ama kuna stories zinasema kwamba he had invested heavily with Betty kwa real estate, kwa hivyo kuna investments huku, but about work ama anything else that you asking, maybe sijui, lakini investment ako nazo huku, even being a citizen of the US.
So he spent time, what I'm asking that because, so he spent most of his time, alispend time mingi US na alispend time ingine Kenya. So he was 50-50 both in nini. Kwa hivyo hakuwa like full time kabisa hata pia yeye kwa hao watoto, like venye watu wanataka kuonyesha, oh, Kanyari is just providing, nothing else. Hajazoeana na watoto. Pia Tasha hajazoeana na watoto, hajakaa nao the whole full year ama your whole full 6 months kwa nyumba na wao. So hakuna, kwani kuna kitabu imeandikwa ati venye utazoeana na watoto? You wanna tell me Kanyari hataezana na watoto ati juu hajakaa nao 24/7?
Betty, I can answer that as in Tash, si ati amekaa na watoto the way people are trying to nini to portray.
Exactly.
Ni mtu mwenye pia alikuwa anaenda US, maybe he comes to Kenya like twice. Watoto pia wanaenda huko, si ati amekuwa full time.
Anafanya truck driving.
Sasa dad mwenye wanakaa kutoka January mpaka January. Mi sioni hata the difference between Tash and Kanyari because sasa uzuri wa Kanyari alikuwa provider, alikuwa pia na provide, anapatia na make sure watoto wamepata masomo mazuri nini nini, but pia Tash maybe chakula alikuwa na, lakini hakuwa present ati hivyo one full year amekaa Kenya na watoto, never, it has never happened.
It has never.
Yes.
And people are assuming just because ati Kanyari anachukuanga watoto weekends ama most of the time hata Betty akienda maround zake alikuwa anaachia watoto Kanyari. Kanyari spent a lot of time with those kids. Hata Obidan anajua yeye ni best ya Kanyari.
And more importantly, more importantly, more importantly,
Yeah, Kanyari actually. Yeah, he has spent most of the time with kids actually.
Yeah, he spent most of the time. But we are not hearing this. We are hearing about the bad part. Na je, wale watu wote wako TikTok wanakuanga na tabia mbaya na wanatukanana, wanaongea usenge na wako na watoto wao, mbona hawanyang'anywi?
Because I believe Kanyari mkitoa fact environment.
Exactly.
Nyakwara hajai nyang'anya watoto.
Unajua.